Nini unakuongea wewe? Ha? Tumeongea ndani tumeshindwa kuelewana. Kuja kuelewana hapa nje?
Mpenzi wangu, ni kwa sababu hujanisikiliza ndani, ndio maana nimekufuata mpaka hapa nje.
Okay, nakusikiliza. Ongea unachotaka kuongea.
Mpenzi wangu, nifanye kitu gani mpaka unielewe? Eh? Kiufupi umebadilika sana.
Mimi nimekuwa kijani au nimekuwa pinki au nimekuwa zambarau?
Sina maana hiyo.
Ila
mwanangu ni kwamba nataka urudi kuwa kama zamani. Unipende, unisamini, unijali. Nami ni mwanamke nahitaji kupendwa. Nikupe nini? Mbona kila kitu nafanya kwako? Najitoa kila kitu. Na yote ni mapenzi yangu. Tafadhali usiniadhibu.
Wewe mwanamke umekuwa na kiburi sana siku hizi. Kila kitu ambacho unachokiongea mimi hutaki kunisikiliza kabisa. Sijui nani anakupa mashairi, sijui nani anakupa mbinu za kwa kiburi kwa mume wako ambaye kwa mpenzi wako ambaye unampenda kwa dhati. Yupi huyo?
Upendo wangu mimi kwako umegeuka kwa ghadhabu, si ndio?
Upendo upi?
Yote anayofanya kwako uone. Kuvaa kwako, kula kwako, kila kitu ni mimi.
Ah. Kwa sababu nakula kwako, unanivalisha wewe, ndio maana kiburi imeongezeka maradufu. Eh, ndio maana yake. Na yote ambayo mimi ninayofanya wewe huyaoni kwa sababu mimi unanitawala katika hii nyumba, si ndio?
Sina maana hiyo.
Sasa angalia. Tena angalia kwa makini sana. Iko siku nitakuja kufanya kitu kibaya sana na mwanamke.
Boni, nakupenda.
Eti? Unataka wewe? Mungu pekee yake ndiye ananipenda mimi, hakuna mtu yoyote ananipenda katika hii dunia zaidi ya Mungu tu.
Boni.
Hakuna upendo wote, nothing.
Boni. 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 We Boni.
Tambua mimi ndo mwanaume sahihi kwako, sio mbwa kama huyo. Hivyo siku moja utakuja kuamini mimi ndio mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Utakapoamini kwa kweli na kwanza.
Dada, jambo kubwa lililoleta hapa ni kuhusu Boni. Boni amebadilika sana siku hizi. Boni halali nyumbani. Boni anatoka asubuhi anarudi kesho yake asubuhi. Hata sielewi ukimuuliza analala wapi, hana maelezo mazuri ya kujitosheleza. Zaidi zaidi tu ananiambia hayanihusu. Hivyo kichonileta hapa dada yangu, nitaka unisaidie kuzungumza naye. Huenda labda yeye atakuelewa.
Mbona kuniambia mapema mdogo wangu kuwa Boni kabadilika?
Dada, kiukweli nilikuwa navuta subira. Nilidhani labda atabadilika. Lakini kila panapopambazuka ni afadhali ya jana.
Mbona Boni kijana mtanashati? Haendani kabisa nayo mambo anayofanya.
Uko sahihi dada. Kwa macho anaonekana ni mstaarabu, mpole, kijana mmoja hivi handsome. Lakini tabia zake kweli zinanichanganya. Tafadhali, mimi nampenda sana yule mwanaume. Na sitamani kuona mwanaume mwingine tena zaidi yake.
Ina maana Boni toka amekuja mjini amebadilika hivyo? Si kila kitu namgharamikia wewe?
Dada, Boni hajui hilo kabisa. Sijui hata ni kitu gani kimemchanganya. Labda pengine kapata mwanamke mwingine huko mwenye pesa, mwenye mali, labda zaidi yangu. Hata sielewi.
Unajua siku zote mwanaume akibadilika mwanamke ndo anasababisha. Wewe umemfanya nini Boni?
Dada, Boni ninavyompenda, yaani sitamani hata kumkosea hata selusi. Sasa nawezaje kumfanyia kitu kibaya? Nilikuwa ni mwanaume ninayempenda. Sio hivyo. Sijawahi kumkosea yule mwanaume. Dada, tafadhali, naomba unisaidie kuzungumza naye.
Usijali, nitamwita Boni, nitazungumza naye.
Basi sawa dadangu, mimi kilichonileta hapa kwako ni hicho, sina kitu kingine.
Na umekaa hapo umejiachia mwenyewe. Kwa hiyo ulichokifanya jana kuona kimekupendeza katika maisha yako, si ndio? Nimekukosea nini wewe mwanamke? Kupiga piga simu kila mara pwe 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 ili iweje? Unajua jana nimekuwa na nani? Unajua nimekaa na watu wangapi na nao kikao? Nimeshakwambia nikiwa nimetoka niache kama nilivyo.
Huwezi kunichunga wewe. Unaanza mimi kunichunga? Mimi najitambua, mimi mwanaume shababi, najielewa. Muda usiku, huu muda mchana naelewa. Sasa kikopo unachonipiga simu yako unataka kuniambia kitu gani? Aniambie sasa, unataka kuniambia? Niambie. Aya, huna tacha kuongea. Umekaa tu hapa kama zumbukuku hivi. Ulimwengu upo huko. Huna jipya kabisa. Sikiza wewe mwanamke, nikwambie kitu. Hivyo visenti vyako ambavyo unavyonipa mimi, hayo machakula chako ambao unanipa mimi, yasikufanya kukudanganya wewe ukanitawala mimi. Mimi sitawaliwi hivyo. Mimi mwanaume na mimi ndio mwenye kauli katika nyumba, sio wewe. Usinipenge kwa chochote kile. Na kunapoendelea huko tutafika pabaya. Tutafika pabaya. Kwa sababu unaniharibia mambo yangu. Mwanaume achungwi siku zote, mwanaume anajichunga mwenyewe. Mwanamke ndio unachungwa na mwanaume. Shabashi wewe, chupa miti.
Samahani mume wangu.
Nisamee mume wangu. Naomba mimi msamaha? Pumbavu wa Edi wewe. Shemeji, nipo hapa kukusikiliza wewe, nini umeniitia?
Shemeji Boni, mdogo wangu Lili kaja hapa, kasema umebadilika. Lakini umetoka kijijini amekupokea, umeishi vizuri, amekugamia kwa kila kitu. Kwa nini umebadilika? Kwa nini unamtesa mdogo wangu?
Unajua shemeji, kuna vitu vingine sio vitu vya kusikiliza kabisa. Sio unafahamu vizuri. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Na kila kitu kina sababu yake. Kina maana na sababu ya mtu kufanya jambo fulani au mtu kutokufanya jambo fulani. Si umefahamu vizuri? Mimi nimemfanyia kitu gani mdogo wako mpaka aje kushtaki kwako kwa mimi namfanyia jambo baya?
Wewe Boni wa kulala nje kweli? Mwanamke ana nyumba, umekuta nyumba, unakula, unavaa, unarudi asubuhi. Kwa nini unakuwa huna huruma?
Mimi nimerudi asubuhi nyumbani? Mimi lini? Nakwambia shemeji anasikiliza sana maneno ya watu. Mimi kurudi nyumbani asubuhi ni masuala ya kazi.
Mdogo wangu mimi namjua. Mimi Lili nimekaa naye hapa nyumbani ninamjua. Mdogo wangu hana hizo tabia. Wewe umetoka huko kijijini umekuja kwake pale umekaa umejisahau.
Sasa kwa nini anifikirie mimi vibaya? Kwa nini anifikirie vibaya? Na wakati jambo la kazi unaweka vikao kwa wazee, mambo ya ofisi, ndio maana inanikabidi mpaka kurudi mimi asubuhi nyumbani. Yeye hapana sana kusikiliza maneno ya watu, anisikilize mimi dada.
Dada yako mimi shemeji yako. Wewe si mdogo wangu.
Samahani shemeji, unajua kuna vitu vingine, vitu masuala binafsi. Mimi na yeye tukaa tunazungumza taisha. Sasa masuala ya ndani hapaswi pengine pia kuingilia. Sio unafahamu vizuri shemeji yangu. Kwa kuna vitu ambavyo sijajua kwa nini nimefikia hatua ambapo mnazungumza vitu vya ndani kiasi hiki. Sielewi nimefikia.
Amechoka. Amefika mwisho mpaka amekuja kwangu amefika mwisho.
Sawa. Sasa basi shemeji mimi nimekuelewa. Nitakaa naye chini, nitazungumza naye na pia natumaini atanielewa nini namaanisha.
Jitahidi shemeji yangu, unajua haya ni maisha. Hivi vitu vinapita. Na hao wanawake huko wanapita. Kwa hiyo ukumbuke utu na fadhila alizokutendea. Kwa hiyo muongee yaishe, muishi vizuri.
Lakini mimi sina mwanamke zaidi yake.
Jitahidi kakae uongee naye. Mimi sitaki kusikia tena malalamiko.
Sawa, nakuahidi hilo haitojirudia tena.
Sawa.
Brown, nimekuita hapa nikiwa na mazungumzo na wewe. Najua kwamba ni mara nyingi tumekuwa tukizinguana mara kwa mara. Lakini leo nina kitu ambacho nataka kuongea na wewe.
Lili, Muda mwingine bado unajiuliza maswali. Maswali yenyewe ambayo unajiuliza, sijui ni kitu gani ambacho kimekushawishi wewe uniite hapa. Kwa sababu ni mara nyingi sana mimi na wewe hatukutani kabisa. Na kila nikija kwako hutaki kabisa kunisikiliza. Hebu naomba uniambie. Serious. Kitu gani ambacho kimefanya uniite mimi leo hapa?
Brown, kiukweli najiona ni mwanamke mjinga sana. Kuna wakati mpaka najichukia kwa maamuzi yangu mwenyewe. Unajua, nilimpenda sana Boni, kiukweli nilimpenda sana kwa moyo wangu wote, na nikaamini kwamba yeye ni mwanaume sahihi kwangu, lakini nimegundua kwamba yeye si mwanaume sahihi kwangu. Hivyo neno kubwa ambalo limenifanya nikuite wewe ni kukuambia kwamba mimi niko tayari kuwa na wewe, kwani nakupenda sana Brown.
Lilian, unajua hicho unachoongea unakimaanisha au umeniita hapa kuniambia ili mradi na mimi uniumize kama Boni alivyokuumiza? Unajua mapenzi ni hisia. Mapenzi hayachezewi Lilian. Unachokiongea kinatoka ndani ya moyo wako au unazungumza tu katika mdomo wako?
Naelewa kwamba mapenzi yanaumiza kiasi gani, kwa sababu kama ni maumivu uliyopitia wewe, hata mimi nimepitia hayo hayo. Hicho ninachokuambia ni kweli, namaanisha kutoka moyoni mwangu. Nakupenda sana, hivyo nakuomba unipe nafasi ndani ya moyo wako tafadhali.
Nikuulize swali?
Uliza tu.
Unaniahidi hauwezi kuniumiza?
Nakuahidi Brown, sitokuumiza. Nitakufanya kuwa mwanaume wa pekee sana kwenye hii dunia. Nitakupa furaha ambayo hujawahi kuipata kwa mwanamke mwingine hapo awali, kwani nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante. Nimefurahi kusikia hivyo.
Lili. Lili.
Unataka nini? Mbona unapiga makelele hivi?
Ni nini?
Ndege au unaona nini?
Kwa mama kutoa begi langu nje, si ndio? Niende wapi? Kwa hiyo leo umeamua kunizalilisha. Kumleta mwanaume mwingine katika nyumba ambayo mimi naishi. Kisa hiyo rangi yake nyeupe? Kisa nini hasa kimekushawishi mpaka kwa mwanamke kunifukuza?
Unajua bwana, wewe ni mpumbavu sana eh? Yaani wewe ni mpumbavu mpaka umepitiliza. Nyumba yako hii una mamlaka nayo? Alafu unapata wapi mamlaka ya kuniambia kwamba nimepata wapi nguvu ya kuingiza mwanaume ndani? Unapata wapi nguvu? Hii ni nyumba yangu. Mimi ndio mwenye maamuzi, nani abaki na nani aondoke. Hivyo basi, mimi ndio nimeamua ndo kuondoka humu ndani.
Hata kama leo haukupaswa kufanya kitu kama hiki.
Nilikupa nafasi lakini ukaichezea. Hukujali thamani yangu, hukujali machozi yangu.
Au umesahau nilivyokuwa nakulilia kila siku? Umesahau eh? Au unataka nikukumbushe?
Sisi ni watu wazima.
So
tukikaa chini tukizungumza kuliko kufanya hatua hii mbaya zaidi uliofikia lili. Kwa nini unafanya kitu kama hiki?
Nisikilize nikwambie. Huyu ndiye anayejua thamani yangu. Huyu ndiye anayenipa furaha kwa sasa. Wewe ulishindwa kunipatia furaha ambayo nilikuwa nastahiki. Ukaniacha nikalia. Ukaniacha chumbani peke yangu, ukaenda kulala nje. Sijui unanielewa?
Kaka, naona umefanya kila jitihada ambayo wewe unaweza kuifanya. Sijui umepita kwa mganga gani aliyokushauri ukafanya kuharibu maisha ya watu. Bro, unaharibu maisha yangu. Haki ya Mungu na hapa naenda kuharibu maisha yako.
Uharibu maisha ya nani? Ya nani? Bwana, ulikuja hapa mjini bila chochote. Huna nguo. Mimi ndo nikakuogota nikakupendezesha ukawa mwanaume kijana. Umejisaulisha eh? Unataka nikukumbushe? Hata hilo begi nimekupa tu kama msaada. Hukupasa kabisa kuondoka na hizo nguo. Hivyo basi, naona kama unapigia kelele. Kusanya nguo zako, kusanya hilo begi. Ondoka.
Tafadhali. Isiyo kama
alafu na kubeba begi toka. Na nikiingia na nikirudi, nikikukuta hapa, nitakupigia kelele za mwizi. Mpumbavu wewe.
Kaka, usifanye hivyo kaka. Uwe mpenzi wangu mimi. Mbona nifanye kitu kama hivyo jamani? Kaka, naomba nisamehe basi mama tafadhali. Kaka. Kaka. Wewe kaka, uwe ni mpenzi wangu mimi. Lili. Lili. Simu ni jamani. Lili. Lili, fungua mlango tafadhali. Lili. Sawa.